Salamu wapendwa, karibu jikoni tuandae mnafu, mchicha pamoja na kuku wa kienyeji. Huyu kuku alikuwa ni kuku wa kienyeji piwa, nilimpata kutoka kwa mama yangu nilipokwenda kumtembelea. Aliingia bandani na kunikamatia. Kiukweli nilikuwa nimemisi kuku wa kienyeji, yani yule naona anayefugwa nyumbani. Mimi nilimpika kama hivi nitakavyokuelekeza, sijui ungependelea kumpikaje, unaweza ukashare hapo chini. Na kwa wale ambao wanapenda viungo ninavyovitumia huwa ninavipata kutoka Leka Store, nitamtaga hapo chini na namba zake za simu nitaweka. Huyu kuku utamchemsha pembeni kwa tangawizi, kitunguu saumu pamoja na chumvi. Akishaiva utamtoa, kisha utamweka kwenye pan au kwenye chungu kama nilivyofanya hapo. Na hayo mafuta unaona niliyoyaongeza yametokana na kuku mwenyewe, sio mafuta ya ziada. Utaongeza kama hivyo mafuta kama anaye mafuta, kisha utamkaanga zaidi. Akishakuwa brown utaongeza kitunguu maji, nacho kipike kikaangike vizuri, kichanganyikane na yule kuku. Kikishaiva au kikishakuwa cha brown au kikilegea vizuri, unaweza sasa ukaongeza nyanya. Mimi nilitumia nyanya moja tu au ndogo ya kiasi ili kuepuka mboga kuwa na uchachu. Kisha utaendelea kuchanganya vizuri, usitie maji ya aina yoyote, funika na acha nyanya ziive. Hayo yote tunafanya ili kuifanya yule kuku awe na ladha zaidi na ile harufu ya kishombo ipotee kabisa. Baada ya hapo, ikishaiva kama hivyo, utaongeza carrot, unaweza ukazisaga kama hivyo ama ukakata kubwa kubwa, utaweka pilipili boga na kisha utaongeza mchicha pamoja na mnafu uliousafisha na kukata vile upendavyo wewe. Mimi nilipenda kukata hivi. Baada ya hapo funika kama dakika 3. Utakaponywea kama hivyo au kama ukiona chungu chako kinakauka, ni vyema ukaongeza vimaji kidogo sana, au kama una viungo pembeni kama hivyo nilivyochemsha vikabaki na ile mafuta, unaweza ukaongezea, manake hiyo ndo ladha halisi ya yule kuku. Utaweka kama hivyo na kisha utageuza. Mpendwa, kumbuka sijaweka maji wala mafuta ya pembeni. Mboga ikishanywea kama hivyo, utaongeza chumvi kidogo, siwekagi chumvi mwanzo kuhofia chumvi kuzidi. Baada ya hapo utaweka tui lako bubu na kupooza kama dakika 3, litakuwa tayari. Na hii mboga ni tamu sana, sijui utakula kwa nini, ila mimi nilikula kwa wali. Na pia mpendwa, unaweza kuongeza curry powder pinch au kijiko kidogo tu. Hii inasaidia kuleta ladha katika chakula. Unaweza ukala kwa wali kama nilivyosema hapo awali, ama kwa ugali. Ni mboga tamu sana. Usisahau kulike, kushare, kucomment kama una swali na kujaribu hii recipe. Hadi wakati mwingine, ninawapenda. Shukrani.